Karibu tena mtazamaji, tuko kwenye makala Elewa Sheria inayokujia kila siku ya Jumanne tukijielimisha kuhusu maswala ya sheria. Leo tunaangazia taratibu za kuishtaki serikali au asasi zozote za serikali au idara zozote au iwe ni yeyote ambaye anafanya kazi kwa serikali ambayo amekukosea ama amekiuka haki zako, endapo unataka kumchukulia hatua. Kuna mmoja hapa anasema, jina ni Kennedy Mbondi. Swali ni kuhusu pesa za Inua Jamii. Kama hupati hizi pesa na umeandikisha kila kitu, unaweza kwenda wapi? Kwanza kabisa unaweza kushtaki kwa maswala ya Inua Jamii, pesa zile za wazee.
Kulikuwa na ule utaratibu japo hupati, yafaa ufuatilie kwa sababu kulingana na utaratibu kuna wale watu ambao kisheria wamepewa jukumu la kuzisimamia. Kimsingi ufuatilie kabla ya kushtaki. Ni vizuri ufuatilie kama ni pesa za wazee, pengine jina lako halijanakiliwa vizuri, pengine ile nambari ambayo umepeana haijanukuliwa vizuri. Kuna zile ambazo japo hujapata, cha msingi ni kujua sababu gani ambayo sipati, na kama mambo ambayo yanakuhusu kibinafsi yako hakiki, itakuwa vizuri kumchukulia hatua yule mtu ambaye anasimamia
Ambaye ni nani?
hizi pesa. Ni
Wizara ama ni wale viongozi wa kule mtaa
kuna wale viongozi ambao unajua wao ndio wako na jukumu la kukupa, japo wao ndio hawakupi, utawachukulia hatua, utawajulisha wale watu ambao wanahudumu juu yao.
ambao wanaandikisha?
Hivyo basi kama ule kiongozi wa chini, mzee wa mtaa ama chief, ndiye ambaye kulingana na maoni yako hasaidii we mwenyewe kupata haki yako, yule ambaye anafanya kazi juu yake katika utaratibu wa serikali, huyo ndio utapelekea matakwa yako ama malalamishi yako.
Na tukiwa bado katika hili swala la fedha, kuna wengi wamesema kwamba malipo ya uzeeni hawayapokei, wanapelekwa hivi miaka, wengine wanakufa kabla hawajaona zile pesa. Taratibu kuhusu pesa za uzeeni zinasemaje? Sheria inasemaje?
Sheria ambayo ipo ni ya kwamba wale watu ambao wamefikisha kiwango cha kujumulishwa katika ile orodha ya watu ambao wanafaa kulipwa, kuna zile stakabadhi ya wafaa wazipeleke. Baada ya kuzipeleka, majina yao yatakuwa katika orodha ya wale watu ambao wanafaa wafaidike, japo hawatazipata. Serikali imekuwa ikiahidi, kwa wakati mwingine zile fedha zinachelewa, na kwa wakati mwingine kuna wale watu ambao wanakuwa wafisadi na wanakosa kuwafikishia wale watu wanahitaji zile hela. Kwa hivyo sababu ya kutofika hela kufika pia ni muhimu mtu ajue, isiwe hujapata kwa sababu hazijafika, ama hujapata kwa sababu wale watu walifaa kukupa wamezitumia kwa hiari yao binafsi.
Unafaa kupewa baada ya kustaafu, baada ya muda upi baada ya kustaafu? Ama ukistaafu tu kama leo ndio birthday yako hiyo ya umri wa kustaafu, unastahili kupewa hapo hapo ama?
Sheria ambayo imerekebishwa yasema kipindi cha kupewa ni wakati ambapo utafikisha miaka 55. Japo utastaafu kabla ya kufikisha miaka 45, 55, utagoja hadi wakati ambapo utafikisha miaka 55.
Ndio nasema leo, tuseme leo ndio umefika 55, unafaa kupewa hapo hapo.
Taratibu za kupeana, sheria imekuja na maelekezo mapya jinsi ambavyo unaweza pewa. Ya kwanza, kitambo ilikuwa ungepewa zile fedha kwa pamoja zote. Ya pili, ungepewa zile fedha kwa utaratibu katika kila mwezi unapewa. Kuna kile kiwango ambacho unapewa. Ya tatu, unaweza pewa kiwango fulani Baadaye mkakuwa na makubaliano jinsi ambavyo utapewa zile zingine ambazo zimebaki.
Mm. Na nani
Kwa hivyo katika wewe mwenyewe utafanya uamuzi ni jinsi gani ambayo wewe utakubali kupata zile hela.
Na endapo haukuwa au endapo umeondoka, tuseme ni kampuni kama hii, nimefikisha miaka 55 nimeondoka, nani anastahili kunilipa? Ni kampuni ambayo imeniajiri ama naenda kule NSSF ndio wananilipa? Malipo yanatolewa na nani ya malipo ya uzeeni?
Kwa mwajiri wako
Mm.
akishakusanya zile pesa hafai kukaa nazo ye binafsi, anafaa azipeleke kwa kile kitengo kisheria kimepitishwa kukaa na malipo ya uzeeni.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo wakati ambapo utafika wewe kuonyesha kwamba unaweza fuatilia, utaenda katika kitengo ambacho kisheria kimekubalika kuwapa watu malipo ya uzeeni.
Na unahitaji nini kulipwa, kupewa zile pesa? Unahitaji ushahidi wa aina gani?
Japo yule mtu anayeweza kufaidika, ya kwanza yaweza kuwa wewe binafsi. Kwa hivyo itakapokuwa wewe binafsi ndio unataka kufaidika, watakuuliza stakabadhi ambazo zinaambatana na ajira yako ambayo ulifanya. Japo ni watu ambao wameitanishwa na wewe, wanaweza faidika kwa sababu ya njia mbili. Ya kwanza, wewe mwenyewe haupo kufurahia zile faida, kwa njia moja ama nyingine umefariki. Ya pili, sana sana yule mtu anayefaa kufaidika kama hayupo, kama pengine amefariki katika kufanya kazi ama baadaye alichukua baadaye akafariki, wale watu ambao ni wanafaa kukurithi kisheria wanakubalika kuchukua, lakini lazima wadhibitisha kwamba ya kwanza ni watu ambao mahakama imewaruhusu wakurithi. Ya tatu, lazima wawasilishe zile stakabadhi kuonyesha kwamba walikuwa na uhusiano na marehemu.
Mm. Mm.
Lakini japo ni wewe, zile stakabadhi zitahitajika. Mojawapo ni kitambulisho chako, na kando na hayo utafaa kuna zile stakabadhi ambazo lazima uzijaze, ambazo mojawapo ya kitu ambacho lazima utakieleza ni pengine namba yako ya usajili, mwajiri wako alikuwa nani, na pengine kipindi ambacho ulikuwa umefanya kazi. Lakini zile ni stakabadhi ambazo zinaonyesha kihalali wewe ndi wewe ambaye unafaa kulipwa ile fidia.
Na kuambatana na hilo ambalo umelisema, mmoja anasema swali ni je, iwapo umefiwa na mzazi ambaye alikuwa anapata pension na hakuacha namna yoyote ya kutoa hiyo hela, wafaa ufanyeje?
Mtu anapofariki, unaweza kuwa na maelezo jinsi ambavyo mali yako itaridhiwa na wale watu ambao unawaacha. Ya pili, yaweza kuwa hamna maelezo.
Mm.
Japo hamna maelezo, wale watu ambao wamewachwa wanafaa wakubaliane baada ya kwenda mahakamani.
Mm.
Urithi ama ile fidia watakubaliana, hii fidia itamwendea huyu katika yale makaratasi wamepeleka pale kotini.
Mm.
Wakishakubaliana, mahakama itaidhinisha na itakubali ya kwamba fidia ambayo ilikuwa kwa sababu ya utendakazi wa marehemu, inaweza kuwa baba, yaweza kuwa mama, itamwendea huyu. Kwa hivyo yule mtu ambaye familia ama wale ambao wako na haki watamchagua, yeye ndiye atakayepewa.
Mm. Kwa hivyo na nakumbuka kipindi kile kingine tulijadili kuhusu next of kin.
Next of kin.
Kwa hivyo mtu akiwa ameandikwa kama next of kin, unaweza enda pale ukadai ukasema mimi ndiye nilikuwa nimeandikwa kama next of kin na nastahili kuchukua hizo pesa.
Naam, lakini pia lazima uidhinishe, japo ulikuwa umeorodheshwa.
Mm.
Kuna tume zingine ambazo lazima zinaitisha makaratasi ya kutoka kotini, japo umeandikwa.
Stakabadhi ambazo zimetoka mahakamani kuonyesha kwamba kihalali imekubalika wewe upate ile faida. Kwa hivyo kuna barua ya chief ambayo anaonyesha kwamba ulikuwa na uhusiano na marehemu. Kuna mshahidi ambaye ataonyesha kwamba nilimjua marehemu na ninamjua anayedai. Na pia kuna stakabadhi ambazo zimetoka kotini kuonyesha kwamba familia na wale wengine ambao wako na uwezo kama wewe kufuatilia ile fidia wamekubaliana wewe uchukue ile fidia.
Na kisha kuna wale ambao wanasema, japo awali umetueleza kwamba ni lazima uthibitishe kwamba ulikuwa umestaafu, ulikuwa umeajiriwa, stakabadhi zako ni hizi, lakini kuna wale wanasema kwamba japo wamethibitisha, inachukua muda mrefu sana kwa wao kupewa zile pesa zao. Wanaweza kushtaki kwa hilo.
Sheria imeenda ikibadilishwa, ikifanywa mpya, ikifanywa njema. Mojawapo ya yale marekebisho yamefanywa kwa sheria mpya ni ya kwamba baada ya kupeleka maombi, kuna zile siku ambazo tume imepewa kufuatilia na kuhakikisha kwamba umepata hela zako. Hivyo basi inamaanisha kwamba baada ya kufanya maombi yako kuna kile kipindi sheria ambayo sheria imeelekeza ya kwamba baada ya kufanya maombi yako utasubiri kwa kiwango hiki. Kwa hivyo kitambo ilikuwa hamkuwa na taratibu za kuelekeza utendakazi baada ya kufanya yale maombi. Lakini sheria ambayo tuko nayo ina taratibu, baada ya maombi kuna ile nafasi, na japo lile halitafanyika, yafaa wakuelekeze kwa sababu ya hili na hili maombi yako hayajakubalika. Kwa hivyo basi hautaweza kupata zile fidia.
Na mmoja anasema, nauliza kama nimeajiriwa na serikali kwa miaka 8 bila kupewa barua ya contract, endapo unawacha kazi inafaa upewe services zako ama watasema hatukukuajiri wewe ni kashu?
Sana sana kimsingi, mtu anayekuajiri yafaa ufuatilie akupe nakala za ajira. Kwa sababu nasema lile pale mahakamani, japo ushahidi wako utakuwa mimi niliajiriwa, pasipo na stakabadhi kuonyesha kwamba ulikuwa umeajiriwa, itakuwa vigumu kudhibitisha mahakamani kwamba ulikuwa umeajiriwa. Lakini kuna njia kadha wa kadha ya kuonyesha kwamba wewe ulikuwa umeajiriwa. Ya kwanza, yawezekana mlikuwa, sheria ya uajiri ya ajira inakubali ya kwamba yaweza kuwa mliandikiana chini ama yalikuwa tu makubaliano pasipo kuandikiana chini, lakini palikuwepo na makubaliano. Makubaliano haya ni yepi? Kazi yako ni hii, wakati wako wa kuingia kazini ni huu, wakati wako wa kutoka kazini ni huu, mshahara wako ni huu. Japo yale yapo, na pia umekuwa ukipata mshahara. Mshahara ni ishara tosha ya kwamba wewe ulikuwa umeajiriwa.
Na casuals wana haki ya kupewa pension ama ni wale ambao wako permanent peke yake?
Pension kutalingana na makubaliano, lakini kila mwajiri, kila mwajiriwa japo analipa kodi, ako na haki pia ya kufanya mchango, kwa sababu huu ni mchango ambao kila mtu ameajiriwa anafanya. Wako na haki ya pia kufanya mchango kwa sababu ile ni hela yako.
Na kuna mmoja hapa natumai kwamba nimemuelewa. Anasema, wakili hujambo, mimi ni Komolo, mimi nakomboa nyumba na mwenye nyumba amenipa miezi 3. Hii miezi 3 nitalipa. Natumai
Kukupa mwezi mtatu ufanye nini?
labda ameambiwa aishi pale miezi 3. Baadaye yule jamaa anaweza kuja akadai pesa za ile miezi 3.
Katika sheria za wale watu ambao wanakodi, lazima pawepo na makubaliano. Nimekupa kipindi, yawezekana amepewa miezi 3 ahame, ama amepewa miezi 3 akae bila kulipa, ama amepewa miezi 3 akae kwa kulipa.
Itasaidia akitufafanulia ni miezi 3, baada ya miezi 3 nini ambacho kitafanyika?
Mm.
Utafukuzwa ama yafaa ulipe ama yafaa nini chafaa kifanyike? Kimsingi kwa wale watu ambao wako katika nyumba za kibiashara, makubaliano yao yawezekana yamenakiliwa chini ama makubaliano tu ya mdomo. Lakini katika kufukuzwa katika zile nyumba ambazo wanaishi, yafaa kuna sheria ambayo inaruhusu taratibu zifuatwe. Hizi taratibu lazima anayekufukuza akupe ilani ya miezi 2,
Mm. Hata kama hujalipa.
akikueleza ya kwamba baada ya miezi 2 nataka utoke kwa nyumba yangu kwa sababu ya hiki na hiki na hiki.
Mm. Mtu hawezi kuamka asubuhi akakwambia toka kwa nyumba yangu.
Hapana, sheria haijakubali uamke tu asubuhi umfukuze mtu. Hiyo sio sheria ya Kenya.
Utampa ilani akae kwa nyumba yako miezi 2, hata kama anakiuka sheria ama umeona kwamba labda kuna hatari fulani.
Lazima umpe. Naam. Kama ni nyumba ya kibiashara, sheria inasema lazima umpe ilani ya miezi 2.
Mm. Mm. Mm.
Na pia ueleze mambo ambayo ameyavuruga, ameyavunja, ameyakiuka. Umpe nafasi ya kujibu.
Mm. Au umesikia. Sasa ungekuwa umetufafanulia umeelezwa nini kuhusu kama unaishi pale kwa zamu kwa ile miezi 3 bila kulipa, ama umeambiwa kwamba ukae miezi 3 kisha uondoke, sio?
Jukumu la anayekodi nyumba ni kulipa kodi.
Mm. Mm.
Jukumu la anayekuruhusu kukaa nyumba yako ni kukuruhusu ukae bila kukusumbua, japo unalipa kodi.
Mm. Mm. Mm.
Iwapo haulipi kodi, sheria imempa ruhusa akifuata taratibu ambazo zipo kukupa nafasi na kukueleza yale mambo ambayo umeyavunja, na baada ya kipindi ambacho amekupa, japo hutakuwa umerekebisha, mahakama itampa ruhusa ya kufuata njia kisheria apate kodi yake.
Naam, na umesisitizia swala ambalo tumelijadili awali kuhusu umuhimu wa kuandika contract, mkuwe na yale makubaliano ambayo unaweza kuyaonyesha mahakamani kama ithibati.
Ni muhimu sana, ni muhimu sana.
Kwa sababu mara nyingi mtu maelewano tu ya mdomo, ingia tuishi hivi na kadhalika, ama naam,
Japo umeelewana, utamweleza mtu, japo tumeelewana, ninaomba tu yale mambo ambayo tumekubaliana tuyaandike tu kwa karatasi, kwa sababu umuhimu wa kukuwa na rekodi ili anayekiuka unaweza chukua hatua kwa anayekiuka.
tuandikiane.
Yawezekana wewe ndiye ambayo unakiuka, ama yawezekana mwenzako ndiye anakiuka. Japo mulikuwa na makubaliano,
Naam.
itakuwa rahisi kujua ni nani anayekiuka makubaliano yetu.
Aya, kwa dakika ama ni chini ya dakika moja. Mmoja anasema anaitwa Jimmy, kuna mahali kwa muda wa miaka 9 na sikulipwa service. Tuliambiwa kuna sheria siku hizi kama employer anakulipia NSSF basi hafai kukulipa service. Je, ni kweli?
Kuna wakati ambapo mtu amefukuzwa kazi, kuna mojawapo maombi ambayo anaweza pewa. Kuna severance pay na service pay. Japo unafukuzwa bila ya taratibu kufuatwa, mahakama yaweza kukuruhusu ukapewa service pay ama severance pay.
Mm.
Lakini kama kuna zile contribution kisheria, kuna zile ambazo zinaitwa statutory deductions ambazo mwajiri wako alifaa kukuwa anazilipa, japo zilikuwa zinafanyika.
Mm.
Yale maombi ambayo unayafanya mahakamani si sawia na japo hazikuwa zinafanyika. Kwa hivyo kunalingana na kipi ambacho kilikuwa kinafanyika, kwa sababu kulingana na kile ambacho kilikuwa kinafanyika, japo ulikuwa unalipwa, yale maombi utaomba pale mahakamani si sawia na yule ambayo hakuwa analipwa.
Mm. Naam.
Kwa mfano, japo umefutwa kazi na ukapewa mshahara ya mwezi moja ambayo kisheria inakubalika, unafaa umpe mtu ilani.
Ah, aya. Mm. Naam.
Japo ni wa siku umpe siku, japo ni wa wiki umpe wiki, japo ni wa mwezi umpe mwezi. Lakini ukamlipa pasipo ilani, kisheria inakubalika, japo sababu ambazo unamfuta umeziorodhesha na amezifahamu.
Haya, asante mwalimu. Naona jumbe ni nyingi lakini hatutaweza kuzijibu zote. Kuna mmoja anauliza kama mtu ana deni lake la miaka 12 bado anaweza kudai. Deni tu lako.
Deni ni deni.
Haya, Paul Macharia ni wakili.
Dawa ya deni ni kulipa.
Asante sana kwa kuwa nasi katika kipindi hiki. Namuona Ali Manzu yuko tayari na taarifa za KTN leo. Naomba nimpishe. Mungu akijalia tutakutana kesho. Nakutakia utazamaji mwema. Kwaheri.